Ndugu zangu, katika sunna ya salatul Eid au sunna ya siku ya Eid, kutembeleana. Masahaba walikuwa wakipeana pongezi na hongera na kuambiana taqabbal Allahu minna wa minkum salihul a'mal au salihal a'mal. Pongezi, bishara, ni siku ambayo ni fusha kwetu, mapumziko. Mtume alisema acha Mayahudi wafahamu ya kwamba kwenye dini yetu kuna mapumziko, na Idi ni mapumziko kwa Waislamu. Lakini mapumziko kwa Waislamu Mwenyezi Mungu ameiambatanisha ndani yake sala. Mwanadamu, ibada haikai mbali na wewe mpaka unapoingia kaburini. Hata katika mapumziko yako kuna sadaka, kuna zakatul fitri, kuna sala, nyuma yake kuna ibada ambayo ni saum, na kwenye Eid al-Adha nyuma yake kuna ibada. Hii ndio Uislamu. Hakuna VIP kwenye Uislamu. Wote tunashika udhu, wote tunaswali. Hakuna ambaye amesamehewa na Mwenyezi Mungu kwenye ibada isipokuwa watu walipata udhu. Lakini Waislamu wote kwetu tunamnyenyekea Mwenyezi Mungu, wote tuko sawa. Hakuna aliyekuwa mbora kwa Mwenyezi Mungu, bali Mwenyezi Mungu anafahamu aliyekuwa mbora. Ndugu zangu, Mtume anawafungamanisha masahaba na kuambia hii ni mapumziko. Mayahudi watambue ya kwamba kwenye dini yetu kuna mapumziko. Mtume anawaambia kina mama, na mimi nawaambia kina mama na pia kina baba, lakini kina mama ala wajhi al-akhas. Mtume aliwaambia, nimewaona wengi wa watu wa motoni ni kina mama. Hali ni nini? Suluhisho ni nini? Mtume akawaambia mkithirishe kutoa sadaka. Hapo hapo akamwamuru Bilal. Bilal akaenda, kisha akashika nguo yake hivi, akawa anakusanya huli, vito, dhahabu ya kina mama ambao wameitoa sadaka. Na hii inaonyesha kwamba sadaka huzima ghadhabu ya Mwenyezi Mungu kama hadithi ilivyokuja, kana kwamba maji yanazima moto. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun, na kuwa Allah wakuwa kuadhibu hali ya kuwa wewe Muhammad upo baina yao. Sababu ya kwanza, sababu ya sisi kutokuadhibiwa na Mwenyezi Mungu ni kwa sababu mbili. Ya kwanza, Mtume Muhammad yupo miongoni mwetu, lakini sisi hatukumuona Mtume Muhammad, lakini macho ya moyoni yamemwamini sallallahu alayhi wasallam. Sababu ya pili, kuzuiliwa kwa adhabu ni kuleta istighfar. Sadaqa na istighfar huzima ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa kuleta istighfar. Ndugu zangu, salatul Eid wengi ni mfano wa mwenda wazimu wa Makka, yule ambaye mwanamama alikuwa kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, anafuma mkeka wake kwa juhudi kubwa, badala ya kuuza na kupata kipato anaanza kulifumua kama ni mwenda wazimu. Na waliofunga wengi wako mithili ya huyu mwanamama, mwezi mzima umejishikilia, umefunga. Ramadhani imekuja kututhibitishia kwamba kusimama usiku unaweza. Ramadhani imekuja kututhibitishia kusoma Qur'ani unaweza, kuamka alfajiri unaweza, pia kufunga unaweza. Hii ni semina, Ramadhani ni semina. Mwenda wazimu ni yule ambaye siku ya pili tu leo anaingia katika maasi, tena ana uweledi wa kufanya maasi kana kwamba amechukua ahadi baina yake na Mwenyezi Mungu kwamba mwezi huu jishikilie, siku ya pili ruhusa free. Ndugu zangu, Hasan al-Basri kwa kumalizia anasema moja ya athari ya kukubalika kwa amal ni kuleta matendo mazuri baada yake.